Jambo taifa la Mungu. Nimekuja leo niongelee andiko la Mathayo 7 sura ya 7 ambayo watu wengi huwa wanaikimbilia sana na kuigamia sana kusema Biblia inasema usihukumu usije ukahukumiwa. Watu huwa wanachukua hiyo andiko vibaya na kuisoma kama isivyo. Biblia inasema usihukumu usije ukahukumiwe. Ina maana gani? Wewe kama unajikuta wewe ni mtenda dhambi, hauwezi kwenda kuhukumu mwenzako kwa lile kosa ambalo na wewe unalifanya kwa siri. Lakini Biblia inasema katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10, sura ya pili na mstari wa 11, mtu wa haki, yani mtakatifu, anahukumu vyote. Le juste ou le saint est le juge de tout, ou le juste discerne tout. Au contraire, lui, il n'est pas jugé par personne. Mtu wa haki au mtakatifu, mtu wa Mungu anapaswa kuhukumu kila kitu ambacho anaona kibaya, anapaswa akihukumu. Na tena tukienda kuangalia katika kitabu cha Waefeso sura ya 11 na sura ya 5 mstari wa 11 inasema msichangamane au msichangane na matendo ya giza yasiyofaa, lakini muyakemeye. Kama unaona kitu kibaya kisichofaa, kisichozaa matunda, kitu kibaya kisichomfurahisha Mungu, usikikalie kimya, inabidi ukikemeye, useme wazi. Kama wewe unajikuta una dhambi, wewe ni mtenda dhambi, usichukue fasi ya kuhukumu dhambi za wengine, sababu na wewe unafanya dhambi, ili na wewe usije ukahukumiwe kwa lile dhambi ambalo unalifanya. Lakini sisi wa Kristo, sisi watakatifu, kama tukiona jambo lisilompendeza Mungu, inabidi tulikemee, inabidi tulikondane. Tutalikondane sababu Biblia inatupatia hiyo mamlaka. Kama watakatifu wanastahili kukemea, wanastahili kukondane kila kitu, na sisi hatuwezi kuwa kondane sababu tunajijua ni nini ambacho tuko, ni intimite gani ambayo tuko nayo pamoja na Mungu wetu. Na ukiona jambo mubaya ambalo alimfurahishi Mungu, jambo la mubaya ambalo alizai matunda, inabidi ulikemee, usichangane nalo. Usiseme huyu nikisema hivi huyu atajisikia vibaya, atasema mimi nimesema. Hapana, kama unakataa kudenonse mambo mabaya, na wewe utahesabiliwa kwenye kwa ile peshe ya participation, na wewe utahesabiliwa katika hiyo zambi ya kuchangia. Asante sana. Hiyo ndio nitaka tu kuwafungua kidogo mjue maana ya hiyo andiko ya Mathayo 7:7 ya hukumu usije ukahukumiwe. Ni nani anapaswa kuhukumu na ni nani hapaswi kuhukumu? Kama wewe ni mtenda dhambi, usihukumu mwenzako ili na wewe usihukumiwe kwa ile makosa yako. Lakini sisi watakatifu tumepewa mamlaka ya kuhukumu na kukemea mambo yote mabaya yasiyompendeza Mungu. Asanteni sana. Mimi ni mtumishi Benjamin Pilipili. Mbarikiwe.